Hello and welcome to this edition ama this program of Truth Seat. This is season 1, episode 1, the first program ya The Truth Seat. Asante sana mtazamaji na karibu sana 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 sana, na tunakutambua, tunakuenzi sana, na ndiposa tumeng'eng'ana tulete kipindi hiki cha kuongea ukweli. Kipindi hiki ni cha kuongea ukweli. Sababu ya kipindi hiki ni kwa sababu ama sisi wazo tulilokuwa nalo ili tuweze kuleta hiki kipindi ili tuweze kuwa na watu ambao wataambiana ukweli, wataambia Wakenya ukweli, na kwa sababu ukweli ukisimama, taifa letu litasimama. Yes, mimi nitakwambia tu kumbuka ku subscribe, like na pia kushare this program. Kwenye studio leo nimeanza na mwanadada. Ni mwanadada ambaye ni machachari. Huyu mwanadada anajulikana sana, hasa wale watu wa Nakuru wanamjua kwa sababu ya ushujaa wake. Yeye ni mwanadada mwenye bashasha mingi, yeye ni mwanadada mwenye haogopi lolote. Yeye husema na kusema. Ni mwanabiashara vile vile na mwanasiasa. So sitaki niseme mengi kumhusu, nataka yeye atupee CV yake. Yeye tu mwanzo atupee CV yake. Good morning. Karibu sana mtazamaji.
Asanti sana, nashukuru kwa sababu ya kukua ama kunialika katika kipindi hiki. Ninapenda kuwasalimu wote wanaotutazama na niwaambie karibuni tusemezane ukweli, kwa sababu it is only the truth that shall set you free. It is only the truth that shall set our country free. It's only the truth that shall set your business free and free indeed. Kwa hivyo ni wazo mzuri, ni kipindi kizuri. Kama tutazingatia na kama Wakenya tutaendelea hata Wakenya na hata huko nje ya nchi wherever. Kama tutaweza kusemezana katika ukweli, tutapata ukweli na haki. Ninashukuru sana kuwa wa kwanza katika hii meza ya
The Truth Seat.
The Truth Seat. Si kawaida kunifikiria, kuniwaza na kunileta tusemezane. I thank God for that, na ni imani yangu ya kwamba tutasemezana.
Assumpta ni nani?
Assumpta Wangui wa Muiruri is my name. Mimi ni mwanabiashara, mimi ni mama na mimi pia ni mwanasiasa. Na vile vile mimi ni kiongozi katika makundi tofauti tofauti. Mimi ni Secretary General katika Kenya National Federation of Jua Kali Associations Nakuru Chapter. Hiyo ni makundi ya wanajua kali ama informal sector, na kwa lugha ya serikali inaitwa micro and small entrepreneurs. Pia mimi ni kiongozi katika makundi mengi ya kina mama na ninashukuru Mungu kwa umbali huu.
Yes. Mheshimiwa Assumpta, kuna mwaka, I think not this, si term iliyopita, lakini kuna wakati ulikuwa umesimama kiti cha Women Rep Nakuru. Na sitaki hata utuambie mengi kuhusu kiti cha Women Rep, lakini mimi nikiwa kama mwanaume, kuna siku tulikuwa tumeketi na wenzangu tunaulizana kiti cha Women Rep, kwa sababu let me tell you the truth, wanaume wengi huchagua Women Rep wakiona poster. Either wachague beauty, wachague uweupe, wachague uweusi, I don't know. Kiti cha Women Rep, can you maybe kwa kifupi tu tuambie kiti cha Women Rep ni maswala gani kinazingatia sana? Labda utafungulia watu macho kidogo.
Asante sana. Niseme ya kwamba kweli niliwania mwaka wa 2017 kama women representative wa Nakuru County na niliwania na chama cha Maendeleo Chap Chap, which was affiliated to Jubilee Party that time. Ilikuwa ndani ya hiyo, na mimi msukumo wangu kusimama kiti cha women representative ni kwa sababu niliangalia mambo ambayo yanafinyilia Wakenya. Wakenya hatujaanza kufinyiliwa saa hizi. Nikiwa katika hiyo kiti ya mwenyekiti wa informal sector, kuna mambo mengi sana niliona yanaendelea kufinyilia Wakenya, wanabiashara, wamama, na nikafikiria nijitume, kwa sababu Kenya hii kama hauna sauti Katika uongozi wowote ule unahitaji hiyo sauti, na si sauti peke yake, sauti ya kusikika pale, na ili ukaweze kuwakilisha wale watu unataka kuwakilisha mahali. Niseme kiti ya Mama County ama Women Representative seat, kulingana na taifa letu la Kenya, majukumu yake ni kushughulikia masuala ya kina mama, masuala ya vijana na masuala pia ya walemavu, ili kuweza kuhakikisha ya kwamba wameinuliwa kwa mambo tofauti tofauti, na pia sauti yao inasikizwa katika deski ile na kuweza kuwajibika na kuwasaidia. Na pia sana sana, unajua tuna mambo mengi, kiti ya women representative ina mambo mengi na majukumu mengi. Hata kuketi tu chini uulize, why do we have, uwape watu nafasi waweze kujieleza. Na pia unajua tuna shida nyingi sana katika taifa la Kenya. Unakuta hata boma ina shida zake. Kando na kufikiria mambo na fedha, tuna mambo mengi sana tunaweza kusaidiana katika hiyo nafasi ya kukua Mama County. Mimi nataka kuamini ya kwamba Mama County ni yule msikizaji wa watoto yake. Mama County ni yule wa kujaribu kusaidia na kusuluhisha mambo tofauti tofauti. Ingawaje kiti ya Mama County haikuangi na pesa nyingi za kuweza kufanyia watu mambo makubwa makubwa. It is my belief that with that little money that is given to hiyo Mama County, you can do a lot. Na niseme ya kwamba, you say, hii kiti ya Mama County, wanaume, mahali mko pale, hii kiti, it is a very important seat. Kwa sababu Mama County is a member of parliament. Na katika kukua member of parliament, hata huyo Mama County mwenye amewekwa pale ana nafasi yake ya utunzi wa sheria katika bunge. Ana nafasi yake ya kushiriki katika mambo yale yanafanywa katika ile bunge, miswada inayoletwa katika bunge. Ikiwa ni mswada wa kufinyilia wananchi, pia yeye ana nafasi ya kutoa sauti yake, kushiriki pale na kufanya uamuzi thabiti ule utakao kuwa wa msaada katika watu wale wamekutuma katika ile bunge. Kwa hivyo for men, wale wanafikiriaga kiti ya women representative ni kiti ya flower girls. It is not. It's a very important seat. Hiyo kiti ina uamuzi mkuu sana. Mumeona mambo yale. Kama sasa hivi kuna miswada inaenda kuletwa katika bunge. Kwa saa hizi tunaongelea katika taifa letu la Kenya, eti women representative wa Nairobi, Madam Passaris, ati anaandikisha mambo na maandamano. Mambo hiyo itazungumziwa katika bunge. Hata wewe mwenyewe ukiangalia, hiyo mswada inapelekwa kwa sababu ya faida ya mtu fulani kwa wakati fulani. Kwa hivyo miswada kama ile, Mama County pia ana nafasi yake ya kudefend mwananchi katika hiyo sheria. Huyo sasa ni women representative. Wow. Ana nafasi ya kupeleka mswada katika bunge. Kwa hivyo hata women representative wenu wa Nakuru County ana nafasi yake ya kupeleka mswada katika bunge, ukaweze kukaliwa chini, ukaweze kujadiliwa, na kama ni mswada wa faida katika Kenya hii, ikaweze kupitishwa. Kwa hivyo, wanaume wetu, vijana wetu, wale mko pale, mkichagua women representative, don't just chagua kwa sababu huyo mama ni mrembo, huyo mama anawachekesha, mnafurahi, ama unaamuka unasema, "Mimi gavana wangu ni huyu, ni huyu," women rep yeyote. Sasa una tick, una tick tu. Take your time. Jua ya kwamba unatuma kiongozi katika bunge. Unatuma mtunzi wa sheria katika bunge. Unatuma mtu wa kuwajibika katika bunge. Kwa hivyo, kando na majukumu ya women representative, kuna majukumu mengine ya maana zaidi na kazi kubwa zaidi Ya yule mama fanya katika bunge. Lakini sasa inaelewa, ina depend the understanding of your women representative from your county. Yeye anachukua kiti hiki kama cha kuenda pale kuzungumza tu maneno ya kina mama, kuzungumza tu maneno ya vijana, na hajui kazi yake kubwa katika bunge. Mimi kulingana na Kenya mahali tumefika this awamu hii yenye tuko, we need serious men and women in that parliament. Wamama na wazee ambao they are truthful to what they want for their people who have taken them to that parliament. Wamama ambao hawatakuwa wa ufisadi, na pia even the members of parliament, the MPs from their constituencies. So mimi I wanted to tell Kenyans, msichukuange hii kiti ya women representative just like just another seat there, just another seat that is called for flower girls. No, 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 no. Take it seriously. Vile huwa mnachukua kiti ya governor seriously, kiti ya senator seriously, kiti ya women representative ichukue even more serious. If Passaris today, oh my goodness, ameandikisha mswada wa ati ujadiliwe na kuwekwe maeneo ambayo maandamano itafanywa. And don't forget, na mimi by the way ni mama Gen Z, maandamano leo tunaongea kuhusu our children. Tumekuwa na maandamano ya sisi wenyewe, tumekuwa na maandamano ya walimu, tumekuwa na maandamano ya madaktari, tumekuwa na maandamano ya wafanyikazi. And now that women representative of Nairobi ameandikisha mswada utakaosikizwa bunge ili watu wapewe mahali fulani kwenye watakuwa wakifanya maandamano. We need sober women representatives. We need sober and truthful MPs. Wale watapiga msasa mswada kama ule na ku come up with a way, I don't know, hata sijui nitaieleza aje. Hata sielewi ni kwa nini mswada huo unaandikishwa, kwa sababu ni katika katiba yetu ya taifa la Kenya, chapter number 1, tumepewa power katika nchi hii ya Kenya belongs to the people.
People, yeah.
So when people are exercising the power that they have been given by the constitution of this republic, I don't understand kwa nini mtu anaweza fikiria ati atakanyangia chini hiyo power ambayo imepewa wananchi. Tumekuwa kwa kiti ya women representative. I want to tell young men and women, the seat of a women representative ina tofauti kidogo sana na kiti ya member of parliament in a constituency. Is only that this seat imepewa majukumu fulani, lakini katika bunge yale mambo yanapitishwa pale na member of constituency, a women representative also ana participate pakubwa, ingawaje kiti yake ni MP lakini wa county mzima.
Wa the county. Yes.
Tuelewane hapo, and tukichagua wamama katika ile kiti ya women representative, ujue you are electing another member of parliament wa kukuwakilisha katika sheria, miswada na mambo mengi ambayo yafanyika katika Yes.
county, But in a county level. Now we know. Wanaume mumeona, and it's true. Kweli kabisa kiti cha women representative umekifafanua in a very good way. Nataka nikuulize swali na hii swali itatupeleka kwa mambo mengine. Mheshimiwa Assumpta, ushawahi kula tear gas?
Hey, si mara moja. Wacha kukula tear gas, my friend. Mimi kulala ndani. Wacha kukula tear gas. Tear gas unakula, alafu unashikwa, unawekwa ndani siku ya kwanza, siku ya pili, they say authority from above. Kwa hivyo wewe huwezi pelekwa kotini, unakaakaa and yeah, nimekuwa hapo.
Si mara moja, si mara mbili.
Umepitia hapo Kushikwa ukiwa kwa maandamano.
Of course. Mimi nimekuwa kwa maandamano ya Azimio because I didn't say I was the chairperson of Azimio Coalition in Nakuru County and the Women League katika Jubilee Party, kwa sababu Jubilee imekuwa ndani ya hiyo coalition ya Azimio.
Why do you do this thing? Because tumekuona hata kwa mitandao, wewe kuna gari fulani yako hata inajulikana kwani ikifanya, especially when the Gen Zs walikuwa wanafanya maandamano. Why all this passion? Hii passion yote inatoka wapi? Because you are a lady na hauogopi, uko kule mbele. Mbona hii passion kubwa hivi?
Oh my God, I'm a mother. And I love children, of course. I love my country. I respect my country. Lakini huwa ninasikia uchungu sana nikiona mtu anataka kukanyanga laini isiyo yake. What am I trying to say? Katiba imetupatia nafasi ya mambo mengi. Na hii katiba watu walimwaga damu. Na hii katiba inafaa kuheshimiwa. Lakini unakuta most of the time the government of the day wants to abuse that constitution. The government of the day wants to assume that this is just another book. It's another novel. And we know very well, and I know very well and very clearly, that that is the book that guides mambo yote ambayo inafanyika katika uongozi wa taifa. And that is why we have a constitution. Kwa sababu kama hatuna constitution, then hakuna mwelekezi katika mambo yale yanafaa kufanyika. Niseme ya kwamba, you say, huwa inanikera moyo wakati ninaona this is my right na unataka kuninyang'anya right yangu. This is the right of the people of this republic. Na unataka kuwanyang'anya hiyo right yao. Mimi wacha nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu saa zingine watu wanaonaga mtu ametokelezea from nowhere and she has become someone. Mimi kwa regime ya Moi nilikuwa katika hiyo jua kali sector, ninafanya kazi ya food. Okay, kuna categories nyingi za makazi zile zinafanyika katika jua kali sector, na mimi nilikuwa kwa sector ya food stuff. Why I was making the tomato sauce, the chili sauce and juices. Na siku hizo I was a young mother. Nilikuwa na watoto shule. They needed school fees. Nilikuwa ninajikaza na hiyo kazi. Mimi, hii kazi ikaendelea ikikua kama hizi kazi tunafanya kama kawaida. And then ikafika wakati wa Moi, kulikuwa na Youth for KANU. Umebebana na mizigo zako, unataka kwenda kupeleka kwa hoteli. Nilikuwa ninauza kwa mahoteli hizo tomato sauce zangu, na ikaenda ikikua mpaka ikavutia watu wa supermarkets. And then I started labeling them, packaging them very smartly, na ninauza kule. And then unakuta bigger companies are just feeling like wewe unaingilia kazi, na they decided kutumia polisi, kutumia Youth for KANU kukuoppress. Sasa hiyo ndio ilinifanya sasa mimi sitakagi kujua mipaka.
Kuanzia siku ya KANU, ulikuwa kule siku ya KANU?
A very young mother. A very young mother in that matter. Nafikiria hata nilikuwa, last born wangu hakuwa amezaliwa by that time. So katika hiyo kazi, polisi mimi huwa hata mimi siogopagi hiyo mateargas yao na kila kitu. Because nilioppressiwa sana kwa sababu wakati huo sikujua haki yangu. Hii katiba naongea kuihusu, sikukuwa nimetake time kuisoma, na young mothers and fathers, take time and read katiba. Kwa sababu kama ningekuwa ninajua haki yangu kwa katiba, singeoppressiwa kiasi hiyo ya kufunga kazi. DCI anakuja kwako kama mahali hapa tuko, mahali unafanyia kazi, anakuambia, anaanza kukuitisha makaratasi, anti-narcotic. Mimi sikujua by then ati mimi ningemquestion.
Are you getting my point?
I'm getting.
Si umeniuliza mahali hii ujasiri ilitoka?
Yeah.
Na hii bitterness ninakuwaga nayo, natokea kwa maandamano, natokea kwa every media, because the more you oppress people, you harden them. I was hardened that time because DCI anakuja kunishika na mimi ninatengeneza vyakula. DCI anakuja wapi? You say I was rescued na watu wa nini, wa public health, because nilikuwa na hizo mabarua. Otherwise ni story mrefu for another day. I can come and share so that we can encourage yule mtu anasumbuliwa katika biashara. But kwa sababu ya yule mtu hajui haki yake, mimi kuanzia wakati huo, wakati nilijua haki yangu, wakati nilijua polisi lane yake, na wakati nilijua DCI lane yake, nikajua polisi wa raia lane yake, sasa mimi nikakuwa safe. Kwa sababu ukikuja kuniuliza kama saizi, kwa sababu we are popularizing chama chetu cha DCP, akinikuta nikiongea aniulize swali, tampatia katiba ya vyama. Hii ni katiba ya vyama, inasema tuende tukapopularize the party after registration, na haijasema mahali tutafanyia ama, you know, knowing my right na kunyanyaswa ile nilinyanyaswa, na nikajiambia ikiwa mimi nanyanyaswa hivi na mimi ni katibu wa sekta hii ya jua kali, na je jua kali huo mwingine si atamalizwa? So I must come out. I must fight for the space. Right now, I'm fighting for the space of our children. I'm fighting for the space of opposition in that matter. Because this government lazima tuiweke on toes. Otherwise mambo yale yanafanyika katika bunge, katika hii bunge letu la taifa, na unajua ina trickle down mpaka inakuja katika bunge zetu za mashinani hizi.
Yeah.
It is not business as usual.
So Mheshimiwa Assumpta, maybe because of time na kuna kitu nataka tupay justice. Wewe umekuwa sasa, okay, hebu kwanza nikuulize, last time ulikuwa kwa mrengo gani?
Azimio Coalition.
Ulikuwa kwa Azimio Coalition. Saa hizi sasa hivi tumekuja under Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye alikuwa against Azimio Coalition.
Yes, very much.
Very much. Lakini sasa walipo divorce, these are truth seat. Walipo divorce na Mheshimiwa Ruto, ama walipowachana, akaja na akaanza kutupatia ubaya wa Mheshimiwa Ruto. Na ni ubaya labda we nyinyi mnaona ama labda ulikuwa unaona pale mbele. Ulimkaribisha aje? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa, wakati ulikuwa kwa Azimio, yeye ndiye alikuwa huko kabisa anapiga. Tunakumbuka hata yeye ndiye alikuwa anatumika sana kumkandamiza Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na sasa amekuja upande hii, ile machungu, kuna machungu ulikuwa na, of course, wakati ulikuwa kwa Azimio, Uhuru Kenyatta akiguzwa, ulikuwa unasikia unawaka moto.
Nilikuwa ninatoka dhitima.
Na mwenye alikuwa anamguza sana ni Rigathi Gachagua. Na sasa hivi unaimba wimbo wa Rigathi Gachagua. Hebu niambie, hii kupona hii roho, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuponya roho. Hii kupona roho inakuja kiasi gani?
Inakuja hivi. Nimekuambia mimi nasimamaga kwa lane ya ukweli na haki. Na haki tunapata katika katiba. Ukweli ni wewe mwenyewe unajiposition kuongea ukweli ama kuongea uongo. Ilikuja hivi. Mimi nikiwa katika Jubilee, ninakumbuka wakati wali invade shamba ya Ngina kukula mambuzi. Nitafute kwa TikTok na YouTube utanipata. Taifa mzima kila mtu amenyamaza kwa sababu Uhuru amesongwa, government yake imeondolewa na sasa hana even a spokesperson kwa sababu watu wote wamejipanga katika serikali wanakula. As a woman, and I repeat, niliita media zote zote za Nakuru and they were there and they have those recordings. Nikamwambia Kimani wa Ichung'wah, juu tayari already Media ilikuwa inaongea vile, unaona vile wanaongea carelessly. Unajua hizi vitu nini, internet huwa isahau, inaleta hiyo kitu. Na alikuwa ameongelea hiyo kitu, nikawaambia, "Shame on you guys, munaingia kwa hiyo shamba ya Ngina." Then na nikawaambia, unajua nilikuwa ninajua ni hii UDA ndio ilikuwa inapanga hiyo maneno, na nilijua Riggy G hakukuwa tofauti. And also I was not happy siku ya inauguration vile walifanya maneno hapo na maongeo. I was not happy, I was very bitter because si lazima uniongeleshe vibaya na ninakuamkia kiti, sijakatalia kiti. Kuwa tu msee, yani mwenye uko tu pale wa kureason. So now hii kupona unauliza, mimi nimekuambia ni yule ninasimamaga tu na ukweli na haki. Mimi niko upande wa Azimio na nimekaa tu hivi ninafuata siasa za mlima. Nimekaa tu naangalia TV jioni moja, alafu ninaona watu wamejipanga, wameenda sijui Meru kugawa mlima. Nikajua hii ni mbinu sasa imewekelewa. Lakini tulikuwa tunaona vile Rigathi anaendelea Gikomba, watu wanafukuzwa, anaenda anasimama na wao. Okay, nikaanza kuona, oh, umefunguka macho, umeanza kuona Gikomba ikiguzwa, watu fulani wanaondolewa kwa mtoni pale, kukibomolewa, watu fulani, wamama na watoto wachanga. Sasa umeanza kuwaokoa. Sasa ukianza kuwaokoa, umeanza kuingia kwa damu yangu, kwa sababu that is my joy. Kwa hivyo tukiendelea hivyo, akaanza kusema maneno ya Adani. Oh, umeanza kuona Kenya mahali tunaelekezwa. Now you are reasoning is a truthful man, kwa sababu uko ndani na unaweza kupick, unaweza kupick, unaweza kupick yale mambo sisi tunaongea tukiwa nje, na wewe sasa unacheza mpira ukiwa wapi? Ndani. So that one evening nikiwa ninaangalia TV, nikaona watu wamejiunga ka kikundi, wameenda huko, nikasoma in between the lines, nikajua basi wewe Gachagua unaenda, Kindiki anakureplace. Asubuhi yake nilikuwa nauliza itafika saa ngapi? Mimi yule na media zangu nikaita tena, nikawaambia tunajua huko mumeenda huko kugawa mlima na mbinu yenu ni moja, you are preparing for an impeachment for Rigathi Gachagua. And let me tell you, wacheni kuicheza chini ya meza, wekeleni hapa. By the way, sijui kama unajuaga mimi ndio nilisema kufa makanga, kufa dereva. Sasa hapo ndio nilipinduka tu hivi na nikaanza kupigania Gachagua akiwa ako kwa serikali na anaelekea kuwekwa nje ya serikali. Why? Because he is talking the truth. And together with talking the truth, analindwa na katiba ambayo inaongea haki na ukweli. So hapo ndio sasa mimi nilianza kumembrace, kumpigania, let me say fighting for his right as a Kenyan, as a person mwenye analindwa na katiba ya Kenya. Jose, I'm a petitioner wa kusema katika Nakuru County kura ya maoni ya kuimpeach Gachagua haikufanyika hapa Nakuru. Watu waliitwa wakajaza maforms. I am the woman mwenye nilifanya maandamano na hiyo gari yangu unasema, nikazunguka CBD yote and I had people like youths, vijana walijaa because tuliona tunanyanyaswa, tuliona Gachagua ananyanyaswa. I could not sit back and that is me. And that is how I fight. Sasa hivyo ndo mimi nilijikuta sasa na ule uazimio wangu nimeambukizwa ukali na baba. Mimi ndo huyo sasa nimechomoka tena na niko nina defend Gachagua. Why? Anafightiwa kwa kutetea sisi, anafightiwa kwa kusema ukweli akiwa ndani ya serikali. Nikamcategorize aje? Wakati mwingine haujuangi, but when you know the truth, again I repeat, na mumefanya vizuri sana kuja na hiki kipindi. When you know the truth, the truth shall set you free, and not just free, but free indeed. Gachagua alipojua ukweli na akasimama hapo, Na kwa sababu ya kuongea ukweli, he was impeached. And when he was impeached, kwa sababu ya ukweli wake, imempatia mileage, imempatia favor. By the way, ukiwa na ukweli na ufight na truth, Mungu anaachiliaga neema nyingine, anaachiliaga favor nyingine yenye haieleweki na wanadamu.
Mheshimiwa,
So hiyo sasa hapo ndo nili turn around.
uliturn around. Mheshimiwa Assumpta, nitakuuliza swali ambalo labda sijui. Kuna watu wengi sana tunaona wabunge, wengi, kina Ichung'wah, wengi wako kwa UDA na wako kwa serikali. Hawa watu kulingana na wewe kuna ukweli ambao hawanaficha na kuna ukweli ambao hawaujui. Unataka kuniambia sasa hivi wakigeuka na wakue kwenye ukweli utawaunga mkono?
Swali ngumu hilo. Sioni.
Kwa sababu
As a person, mahali tumefika, wao kuchange, it is too late. Because already wakati umesonga.
Haya, tutoke kwa hao.
They will be pretending. Let me tell you, kabla utoke. Hii maneno ya kuongea ukweli, kuna ukweli na kuna pretense. I'm telling you this for free. Bwana Rigathi Gachagua kuna wakati alikuwa akisema anaitiwa pesa fulani ili awachane na hiyo maneno na arejeshwe. But he stood firm kwa ukweli. Hawa watu, acha nikuambie, viongozi wengi tunao katika taifa la Kenya. Wengi ni tumbo zao. Na I'm telling you this, mark today, mwanzo wa hiki kipindi, na wakati tutakuwa tunakaribia ama tunaenda pale 2026, miezi kama imesonga, utaona wengi wataresign. Tumejua ukweli, ukweli umetuweka huru, we want to resign. They will be faking their truth. And me, I as a person, Assumpta, I will not be in support.
Let's say for example, Mheshimiwa Assumpta, because we also we uko kwa national politics kulingana na vile na kuona apart from Nakuru, uko na yani uko na maono sana and you can even advise kwa the national politics and all that. Nikuulize, tuna Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye yuko kwenye serikali sasa.
Baba.
Baba. Na umesema viongozi hawa hauwezi kuwataka. Na baba tunajua ako na influence. Baba akifika mahali aseme mimi huku kwa hii serikali sitaki, utamkubali?
Baba.
Yeah.
Baba sio ni game yake ya kuanzia kitambo. Hii, baba wakati mwingine is like a joker, my friend. Na wacha nikuambie, mimi nilipigia baba kampeni ya mlima.
Kwa hivyo baba akisema,
Nilipigia baba kampeni ya mlima.
Baba akisema anarudi huku.
Lakini Nilikuwa nasikiaga watu wakisema ati baba leo, in fact ninafikiria nitapigia baba simu nimuulize, baba, wewe unashiriki katika hiyo mswada ya Passaris? Nimuulize baba, seriously unapinga maandamano? Mimi nilibeba maiti 7 zile ziliuliwa hapa Nakuru, nikapeleka Bondo, nikampeleka kwa ile mass tulikuwa nayo ya wafu wa bunduki wa Azimio. Nimuulize baba, surely, surely unapinga maandamano? That is why I'm saying viongozi wengine ni interest. Lakini kumbuka baba anakuwa kwa handshake ya kila serikali. Kwa hivyo sasa mimi nimejua mahali sikuwa najua. But he's an influencer. It is true. Wakati mwingine unahitaji baba kuangusha ile ukuta ulikuwa unataka kuangusha.
Okay.
Are you getting my point?
Yes.
Yeye ana uzuri wake na ubaya wake. Na nafikiria baba karakta yake ni ya hapo sasa penyako. Hakuna serikali baba hakuwagi ndani. Kwa hivyo yeye anachezaga mchezo yake na anakuwa wapi?
Ndani.
Pale ndani.
Okay.
Let me tell you, Jose, we want to send this government home as early as possible.
Na usinizuie kusema ati kwa sababu niko katika channel yako.
Sema ni ukweli. No, it's your truth.
It is our dream that is coming to pass, that we want to take this government home as early as possible. If Baba kuja side yetu ndio itatusaidia kusend this government home, let Baba come, let us send the government home. Hiyo ingine tutaongea huko baadaye. Unajua you use, unatumia rungu yote ile. And you know, mimi hata huwezi chukia Baba, by the way. Even if you want to force yourself to chukia Baba, you will not be able to chukia him. Because yule ni mtu na yeye pia amejilea kisiasa, amefika mahali alipo. Tear gas tumekula, tear gas Baba amekula, yani risasi saba trrrr, zimeelekezwa kwao wakiwa na Kalonzo. Yeah? Na the same same person mwenye alikuwa wanamfanyia hivyo wako meza moja. So hiyo ya Baba nani nani Jose, hiyo ni tricky, my friend, hiyo ni tricky. Unachana nayo, unachana nayo tu hiyo. Lakini unasema kama hiyo ndio jiwe Mungu ameweka pale itatusaidia kusend the government home. Let it be.
So because of time and I want to give you an opportunity ya dakika 5, dakika 3, wacha tuzite tatu ili tumalize kipindi. Unasimama kiti cha Women Rep Nakuru County.
Yes.
Na haitakuwa bora mimi ni tutoke hapa kama haujasema a few things about kiti cha Women Rep. So in 3 minutes sema ukweli wako. And hiyo yote yenye umesema, umeniambia ati sijui nitakukataza, mimi sitakuzuia. That is why it's called the truth seat. Umekuja kusema, nimekupea opportunity useme your truth.
Ukweli.
So tuambie kuhusu kiti cha Women Rep alafu tumalizie hapo.
Thank you so much. Nikisema maneno ya kiti cha Women Rep, ninavie 2027, moyo wangu una msukumo wa kuongoza kaunti ya Nakuru katika hiyo nafasi ya Women Representative. Nilikuwa nimeiguzia pale. Ninajua kuna majukumu ya kiti ya Women Representative, but my passion is to get into that parliament. Because when I get that parliament, vitu nyingi tunaona zikipitishwa pale. Mimi sitaenda kunyamaza. Vile ninaongeaga hivi kwa mitandao, sitaenda kunyamaza katika hiyo bunge. I will not keep quiet seeing our children killed. I will not keep quiet seeing anybody ambaye analindwa na katiba ya taifa la Kenya akinyanyaswa. See, I will not sit back kuangalia ati maswala ya walimu yanazungumziwa, I'm quiet because I'm a women representative. No, I will not keep quiet kuona payslip ya wafanyikazi wa serikali inaporwa, and I will not dance the tune of the government of the day mahali ninaona si sawa. Mimi ni yule ninasimamanga tu kutetea haki yako, kutetea haki ya mtu yeyote kwa nguvu zile nitakuwa nimepewa na hiyo kiti ya women representative together na kazi zile zimewekwa katika hiyo docket ya women representative. Ninatamani kufika katika hiyo bunge kwa sababu yale mambo ninaona yakiende. Ningekuwa bunge leo, hiyo mswada ya Passaris angepeleka kwake nyumbani, hangeleta kwa hiyo bunge, angepeleka kwake nyumbani na angetuletea watoto wake kwanza, waletwe na tuletewe watoto wa all the members of parliament together with watoto wa president, together with the children wa Kindiki, together na wale wa interior, all their children waletwe katika somewhere wherever, wawekwe hapo, watoe maoni yao, watoe maoni yao kuhusiana na killings of the young men and women. I could not have entertained Passaris. Hiyo mswada unataka kuleta bunge, I wish I was in that bunge. Uwekelee na mimi nichukulie hapo, tupelekane katika hiyo hii bunge ya this time round, you see, sio bunge kama kawaida. Hii haitakuwa bunge ya waoga. Kenyans, lazima mchague viongozi wakifika kwa bunge, they are not just there to eat your money.
They are not just there to enrich themselves, they are ready to fight. Vile tunaangukaga kwa barabara. Kama jana, Jose, as we wind up, mimi nimeshinda Molo kwa postmortem. Nimeshazoea. Kwa sababu nikiwa kiongozi wa Azimio tulikuwa tunapewa nafasi ya kwenda kusimamia postmortem ya watu wetu wa opposition, wale walipigwa marisasi. Hiyo sasa niisha. Jana nilikuwa Molo kusimama pamoja na ile jamii ya ule kijana wa secondary mwenye alipigwa risasi ya kichwa hivi. Ningetaka Passaris atuambie mtoto yake angepigwa risasi hivi at a close range, imetokea nyuma, instant death. Kama ni yeye na ni mama, na mimi najua hata ako na wajukuu, anafikiria nini? I am 100% sure hiyo si mswada ya Passaris, imeandikwa kama ile ya impeachment ya Gachagua. And you are paid to table that. Tunataka viongozi wa kuwajibika, wa ukweli na haki. Ukipatiwa mswada yenye huwezi kusimama na kudefend, don't table it. Kwa sababu I'm waiting for that day. Hiyo mswada, kwa sababu we shall challenge it. Tutai challenge. I'm looking for that day. Nimekuambia nilikuwa petitioner kwa hii ya Gachagua na inaendelea. Hata hii tutai challenge. I'm waiting for that day Passaris atasimama adefend hiyo mswada yake. And I'm praying God that itakuwa dead on arrival at the parliament.
Wow, hayo ni maoni ya Mheshimiwa Assumpta, na kwa hayo maoni ya Mheshimiwa Assumpta, ninaomba tukome hapo. Kumbuka ni kipindi cha The Truth Seat ambacho kitakuwa kinakuja kwako kila siku ya Friday jioni. So thank you very much, and we promise you that we are going to host a lot of people bila kuchagua, bila kubagua, hatuegemei mahali popote. Mtu anakuja anaketi na kusema ukweli wake. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike na hata kushare hii video ili ukweli huu ujulikane mbali. Thank you very much.